Jambo la kwanza ni kwamba nimewaambia watu wa kikosi kazi kwamba mahali popote anapopangwa mkandarasi au mahali popote ambapo mkandarasi anafaa kuwa eneo hilo, basi wahakikishe pia kwenye maeneo ambayo yana faida, wahakikishe pia na watu wa vikundi kama vya kwenu, watu wa Machepe wanapangwa pia. Maana yake ni kwamba jambo ambalo nimelionya kwenye ofisi yangu na kwenye kikosi kazi kwa ujumla, wasiwasujudie wenye hela. Ninyi watu wote ninyi ni watu wa Mama Samia, uongo kweli? Na kwamba sitokee mtu yoyote mwenye hela akadhani anaweza kufanya chochote. Mtaniona muda mfupi nilisema kwamba mimi mkuu wa mkoa hakuna anayeweza kunifanya chochote kati yenu ninyi wala rushwa, kati yenu ninyi wezi, kati yenu ninyi ambao mnadhani kwamba mnaweza kumnunua kila kiongozi. Sio, mnaelewa ndugu zangu eh? Na ninyi waandishi wa habari, simameni imara kuto kupotosha maana zinazotolewa na viongozi wenu wa serikali. Mimi kama mkuu wa mkoa nikikosea, rais ataniondoa tu. Uongo kweli? Mimi kama mkuu wa mkoa siku zangu zikifika, Mungu atanichukua tu. Uongo kweli? Mimi kama mkuu wa mkoa nikikosea sheria, mahakama itanipeleka jela. Uongo kweli? Lakini wewe mla rushwa hautanifanya chochote. Lakini wewe ambaye unakandamiza haki za hao ambao ndio ajira ya watu wengi, wewe pia tutakufanya chochote. Kwa hiyo msisitizo mkubwa wa rais wetu ni kwamba msikubali vijana wakaondoka kwenye kazi za msingi wakaenda kuwa vibaka. Msikubali. Na ndilo hili nalo liacha kwangu kama hosia kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwamba asije akakubali hata kidogo mtu wa Machepe akanyanyasika tu kwa sababu pembeni kuna mkandarasi. Hilo mimi kama mkuu wa mkoa sitalikubali. Na mimi niwaombe ninyi wenzangu wataalamu wa kikosi kazi hiki, kwa kuwa hawa jamaa wameomba kwamba labda wakuwe na wao wafikie mahali fulani, mnaweza kuwajaribisha mkasema sasa hebu leteni mashine hata kwa siku mbili au siku tatu, tuone je mnaweza. Then tukiona mnaweza, sasa tuwaambie mguu kwa mguu, nendeni BRELA, muwe kampuni, mfanye kazi kwa mashine. Na kwa mantiki hiyo, kama mna kazi kubwa ambayo mmeipata tenda National Housing na vitu vingine vya namna hiyo, maana ni kwamba ninyi kikosi kazi hawa wote mnawalea, mnaweza mkaamua wakafanya kazi hiyo, muone kama wanaweza cooperate vizuri na mto ukawa msafi kama ambavyo mtu wa mashine anafanya, na mto pia ukawa msafi kama ambavyo watu wa Machepe wanafanya. Jambo la pili ambalo pia nimelikataza kwamba kama walivyosema wenzangu, mwenyekiti, mtu wa NEMC, mtu wa bonde, kwamba hapa focus kubwa si kuchimba mchanga, focus kubwa ni kusafisha mto. Sasa kama focus ni kusafisha mto, kumbe mtu wa Machepe anaweza kufanya kazi ya kusafisha mto na mkandarasi anaweza kufanya kazi ya kusafisha mto. Kwa hiyo kama mtaona kabisa kwamba maeneo haya ni mazuri katika kusafisha mto, maana yake makundi yote mawili yahusika kusafisha mto. Na katika kufanya namna hiyo, mtajikuta kwamba hakuna ugomvi kati ya mkandarasi wala hakuna ugomvi kati ya hivi vikundi ambavyo mmevisajili. Na tukienda namna hiyo, manake huo ndio msisitizo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Lakini jambo jingine la msingi sana ni kwamba usafishaji huu ambao unafanyika leo, wenzetu wamesema uende pia kulinda mazingira. Sasa nyie pia ni walinzi na nyie ndio mnaofaidika, pamoja pia na serikali za mitaa ambazo ziko hapa. Ni aibu kusema kwamba kuna watu wanaingia hapa usiku.